Mambo vipi?
Poa.
Kwa mara ya kwanza kabisa na kuona umetokea Mlimani City, leo tunaenda kuangalia video za Foa. Kwanza unajisikiaje kualikwa?
Mi najisikia vizuri sana, nimefurahi, I'm so happy. Najisikia vizuri sana na nimefurahi kifupi.
Sawa, mashabiki wanataka kujua hivi video zinaenda kutolewa leo zote au utaratibu ukoje kwani?
Mimi mwenyewe niko kama wewe. Kwa hiyo nikianza kuongea hapa, si nitakuwa nimeshatoa kodi zote. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Unatamani kuona video gani na kwa ya kwanza leo kuwa premiere? Yaani video ipi unamnayo sana?
Video ya kwanza ambayo mimi ukiniuliza natamani niisikie ya Mtasubiri. Kwa sababu watu wanaongea vitu vingi sana nini na nini. Kwa hiyo mimi ningependa nione Mtasubiri jinsi wanavyo react, jinsi wanavyocheza, jinsi labda kutakuwa na makisikisi, labda vitu fulani fulani. Lakini yani ni video tu. Haina uhalisia wowote, ni video tu.
Lakini kama kisikisi unaozungumzia ni ya kaka yako pamoja na ZUCHU ambaye wanasadikika kwenye mahusiano ya kimapenzi kama dada. Umelipitisha hilo penzi lao?
Mimi kama wewe, mi sijui chochote. Mi nimesema tu kwa sababu ile nyimbo ni ya mapenzi. Kwa hiyo sijawahi kuwaona wakiimba nyimbo za mapenzi za hivyo, kwa sababu tunawaona hata wewe ulikuwa kwenye EP siku ile, si ulikuwa unaona walivyokuwa wanacheza, mara wanachekeana, wanadekezana. Kwa hiyo nilikuwa natamani nione kwenye video zaidi, nahisi itakuwa zaidi ya vile, kwa sababu pale sisi tulikuwa tunaona watu wengi, hatujui wakiwa kwenye kamera inakuwaje. Kwa hiyo ndo nataka mimi nione, lakini sina uhakika kama ni wapenzi. Mimi najua ni mtu na bosi wake.
Lakini vipi, wakidate si wanapendezana, si wanaendana kama dada? Unaonaje hii ikawa ni kapo moja kwa moja?
Sio mbaya kwa sababu yule ni mwanamke na yule mwanaume. Mwanamke yuko single na mwanaume yuko single, sio mbaya. Yeah.
Sawa. Na hivi ule ujauzito wa Aaliyah upo au iko vipi ile? Maana yake kuna video moja ilikuwa ni shughuli afu kaonekana naye karibu pia ikapigwa picha mko pamoja, mna ukaribu sana.
Jamani. Aaliyah mimi ni labda niongee tu ukweli. Aaliyah mimi ni jirani yangu kabisa. Mwenye nyumba yetu ni huyu mmoja. Kwa hiyo ni tunaonana na saa nyingine tunalala pamoja. Labda mimi nikijisikia labda leo Aaliyah uko nyumbani, naomba nije, nitaenda nitalala kwake na yeye atakuja atalala kwangu. Kwa hiyo ni majirani. Yeah, kwa hiyo mimi kuwa na Aaliyah sio tatizo. Habari za mimba pia mimi sijui, na sijui kama na mahusiano na Nasibu, sijui chochote. Nahisi hayo maswali ungemuuliza mwenyewe Nasibu au yeye mwenyewe.
Tumbo lake unalionaje? Yaani wewe ukimwona unamuonaje amenepa nepa tofauti
Mbona anavaga crop top, yuko kawaida, sijawahi kuona. Mimi ni mwanamke nimezaa, lakini sijawahi kumuona. Yani mtu akiwa na mimba miezi miwili, mwezi mmoja, mimi namjua kwa sababu mimi tayari nishazaa. Naona dalili, lakini kwa hali ya hana mimba namuona yuko kawaida, na kwa sababu mimi rafiki yangu nimewambieni, ni tunakaa katika nyumba moja, yani tuko pamoja majirani. Kwa hiyo naona nani zake, sijaona mimba, sijaona kukata bleed. Yeah.
Esma, turudi kwa ZUCHU. Tumeona mama yake akiongea sana, lakini hatujawahi kumsikia mama yako akizungumza chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Umewahi kumsikia mama Dangote akizungumza lolote kuhusiana na ZUCHU na Diamond kama ambavyo mama Khadija Kopa anaongea?
Kusema ukweli, Mama Khadija mimi namheshimu, lakini sijawahi kusikia chochote kibaya alichoongea. Ni siku zote namuonaga tu anasemaga mimi sijui kama ni wapenzi, na kama watakuwa wapenzi hawezi kuingilia. Kwa hiyo na hata mimi sijui kama ni wapenzi. Mimi nachojua kwamba wale ni mabosi, mtu na bosi wake, na hatuwezi kuwaingilia. Na pia mamangu hawezi akaingia akaanza kuongea mambo ya mtoto wake, sijui atamsupport kwenye mziki kama hivi, anatoa EP, anatoa video, atamsupport, lakini hawezi akasimama mbele ya waandishi wa habari akaanza kuongea habari za kwamba eti mahusiano ya mtoto wake. Yaani hayo ni matusi.
Okay, sio vizuri.
Sio vizuri.
Inaonekana kama video zako unazoshare sana kwenye mitandao una upweke mwingi kwa mujibu wa mashabiki. Uko peke yako sana na nini? Hebu waambie mashabiki ni uko kwenye upweke kama ambavyo wanaona au uko kwenye mahusiano na unaya enjoy?
Mimi niko kwenye mahusiano. Yeah, lakini mahusiano yangu mimi ni yani sio ya kujionyesha kama zamani. Ni mahusiano yangu tu ambayo wenyewe tukikutana tuna enjoy hivyo.
Sio mtu maarufu.
Hata hapa yupo. Yeah.
Kavaaje? Hebu tuambie. Kavaaje? Tupe kodi tu.
No.
Tuambie tu shemeji kavaaje vaaje hapa.
Mnaonanaga naye siku zote, lakini kwamba mahusiano yangu mimi ni siri.
Tutakuja kumuona kwenye ndoa au?
Sasa hivi kwa ndoa hata nisiongopeni mimi, hata sio muolewaji wala hata nisiongopeni.
Ufikiri tena kabisa.
Sifikirii wala bado sana.
Okay. Mpango wote wa kuongeza naye familia?
Ikitokea tunaweza tukaongeza familia. Ya, ila bado sasa hivi. Bado sana.
Nashukuru asante sana Esma.
Umelizika? Labda mnaweza mkakutana na shemeji yenu mkamuoje pia, lakini msimjue.
Asante.